Ukiona katika mazingira yenu, jamii yenu sana ina mwingiliano wa watu wa kuingia na kufanya nini na kutoka, kulingana na shughuli mnazofanya, kilimo na ufugaji na uchimbaji wa nini wa madini. Sasa ukiangalia kwa sehemu kubwa na kiasi kubwa jamii ya mfumo huu unakuta na changamoto kubwa. Kuna kiasi kubwa cha wanafunzi wanaacha shule, hicho kitu kipo. Mimba za utotoni huku ni nyingi sana, lakini wanaofanya hivi mnawaona ni wanajamii sisi wenyewe ndio tunaofanya nini hivi vitu. Kwa lazima sisi tukienda kwa mabalozi tukavikemea hivi vitu, tutaenda kubadilisha nini jamii yetu. Kuna watu wa mahitaji maalum, si ndio? Ni kundi ambalo linaonekana halishirikishwi, halihusishwi katika shughuli zozote za maendeleo na mabadiliko katika nini jamii zetu. Nao ni watu kama sisi. Tunajichukulia, yani tunapoona wao na tunapojiona sisi tuko kundi moja. Kwa lazima tuhakikishe kwamba wote tunashirikishana, tunashirikiana katika shughuli zote katika jamii yetu. Mambo ya maendeleo ya jamii tuwahusishe, masuala ya kiuchumi tuwahusishe, si ndio jamani? Na shughuli nyingine zote, ili tuhakikishe kwamba tunaenda kwa pamoja na tunatokomeza hivi vitendo katika jamii yetu. Ndio maana tumetana haya makundi kwa wawakilishi. Lakini pia kwa wakati mwingine hata mnapokuwa na mikutano ya hadhara, mnapokuwa na vikao huko vya wazazi shuleni, sijui vitu gani, pia msisite kutushirikisha, tuje kuwasaidia kuongeza nguvu, kuhamasisha nini jamii. Kuna afisa maendeleo pale yupo, kuna mwenyekiti humu ndani wa kijiji yupo, nimeambiwa, si ndio? Wote hao ni watu muhimu, kwa sababu mnakutana na watu wengi jamani, muhamasishe. Mabadiliko hayaji pole pole, si ndio? Wala haraka, ni kitu ambacho kinahitaji mlolongo wa muda mrefu. Lakini sasa tukazidi kupeana elimu ili tuweze kufanya nini? Kuibadilisha jamii yetu, si ndio jamani? Kwa sababu katika jamii zetu tuna mila na tamaduni tofauti. Kuna wengine mpaka sana wanaamini kwamba mwanamke si kitu katika jamii yetu, na kuna wengine bado wanaamini kwamba ukikutana na watu labda wenye changamoto fulani, labda watu wenye albino, watu sio wenye mikono ina alama gani, ukipeleka sehemu fulani unapata mali, kitu nadhani unakuta ambazo hazipo. Sasa hivi unachukua unaua mtu, mwisho wa siku unavuka barabara, ile damu inakuwa nzito, unageuka kuwa kichaa. Sasa unaenda utafuta nini? Watu wanaenda kwa waganga huko wanachukua sijui dawa sijui za nini, alafu unakuja unalala na mzazi wako, unatafuta mali ya nini? Jamani, ni vitu ambavyo ukivichukulia uhusika vinaenda vinaumiza sana, endapo vitakutokea, si ndio? Utaumia, utasikitika. Sasa kabla tujafika huku tukavae uhusika. Mtoto wa jirani muone kama mwenzako. Usifurahi kuharibikiwa kwa mwenzako, tukachukuane wote kwa pamoja, tushirikishane, tuambizane, tusemezane. Kwa sababu kama leo akianza kuiba kwako akichoka atakuja ibe nje. Kwa hiyo jamani, kwa uwakilishi wenu tunaomba kila mtu akaweze kulifikia kundi lake. Kila mtu alifikie kundi lake. Vijana wenzangu bado tunajitafuta, si ndio? Tukawaambie vijana tufanye kazi. Tufanye kazi. Hivi vitu vya mkato hivi, si kuwa mwizi, kwenda kwa waganga kienyeji havisaidii. Mwafaka wake ni nini? Ni mbaya. Umri kama wako unamiliki si mailizi, si mnasema makagele, si masoke, mapepo, si vitu gani. Mwisho wa siku mpaka ufikie umri wa kuwa na watoto, unakuta hata vinakula watoto wako vinawamaliza. Sasa hiki kizazi chako unapeleka kwa mganga cha nini? Unakuta sasa unakuwa kijana wa hovyo, huna tija. Unazaa mtoto umepeleka kwa mganga ukachinje upate mali uchimbe dhahabu. Ina maana gani? Unamtafutia nani?